Pata namba zao. Nenda kituo cha polisi, pata namba. Kukitokea hali kama hiyo, basi wakishaondoka wale majambazi, piga simu polisi mara moja, saa hiyo hiyo, waambie na uelekeo walikokwenda. Kama umefanikiwa kuwaona vijana wale, wanaweza wakakusaidia kurudishiwa mali yako. Mimi nawaamini sana kwa sababu nimecheza nao. Mimi ninakumbuka nilitamani sana kujiunga na jeshi la polisi. I say nilitamani sana yani. Basi tu ni mtu nilikuwa napenda ngarambe yani. Zile purukushani purukushani. Lakini haikuwa. Nikajikuta nimeingia jeshini. Kutoka jeshini ndio hivyo tena. Nikatekwa na shetani katika mambo kama hayo, kama nilivyozungumza katika episodes zilizotangulia. Lakini niseme jambo moja. Kwa hiyo nilikuwa naendelea tu kuzungumza kwamba kuundwe tume ya kufuatilia maisha ya askari wanaostaafu wakiwa na vyeo vya kuanzia nyota 3 kupanda. Kwa sababu baadhi yao wanafadhili magenge ya majambazi, sio siri. Wachache sana kati ya hao wanafanya shughuli za namna hiyo. Na ndio maana majambazi ni ngumu sana kuweza kukutwa wamekamatwa. Wanakamatwa of course, lakini ngumu sana. Sasa kuna baadhi ya wafanyabiashara wakubwa ambao wanafadhili hiyo. Sasa kwa hivyo akikamatwa jambazi, basi habari zinakwenda kwa yule mkuu wa mdhamini wa genge hilo. Wanamalizana wakubwa kwa wakubwa, juu kwa juu, wakubwa kwa wakubwa, juu kwa juu, wanamalizana kikubwa. Mtu anaondoka, basi inakuwa vitu kama hivyo. Hapa tu niseme, niweze nikakumbuka wakati fulani ili tukio niliruka kulizungumza wakati tukiwa Zimbabwe. No. Tukiwa hapa wanapotoka Makirikili, Botswana. Pale anatumia pesa wanaita pura. Mimi nimetoka kuumizwa mdomo Malawi, kupitia Msumbiji kusini, tukapitia pori kwa pori, tuka advance, tukaingia katika usafiri wa kikomando komando namna hiyo mpaka huko. Wakati mimi bado sijapona. Mimi nasema uhalifu wote watu wafanye, lakini masuala ya kuvamia vituo vya polisi ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Ni mbaya kwa sababu majambazi wanapovamia kituo cha polisi pale, sio sasa wanatafuta pesa, hapana. Pale wanatafuta silaha. Wanatafuta silaha. Sasa jaribio la namna hiyo tulilifanya. Kuna baadhi walifanya jaribio la namna hii Stakishari hivi karibuni, mwaka juzi nafikiri kitu kama hicho, au mwaka majuzi, hapa hapa Dar es Salaam Stakishari walifanya kitu cha namna
Ni kama miaka 4 nyuma hivi.
miaka kama mitatu hivi, walivamia kituo pale Stakishari, na vituo vyote vikachukua tahadhari kubwa sana ya kujilinda. Sasa uvamizi wa kituo cha polisi tuliufanya mahali fulani, lakini mimi sikushiriki. Mimi sikushiriki. Kuna mwenzetu mmoja alikamatwa. Kama nilivyokuambia kwamba swala gumu ni kumweka mtu ndani ya gari. Yaani polisi wanaweza wakateka, wakatusambaratisha, pengine wakatuzidi nguvu wawili. Lakini wale wenzetu waliokimbia wanacho mindset yao iko kwenye jinsi gani ninyi mtawaingiza hawa watu kwenye gari.
Na kibaya zaidi ni kwamba askari wanakuwa wachache. Ni afadhali kama wengine wanafanya shughuli za kuingiza hawa kwenye gari na wengine wanapambana na wale waliokimbia. Lakini kama ni shughuli ya kuingiza hawa huyu jambazi kwenye gari, askari asilimia kubwa yao wanazama kwenye hilo tukio la kumuingiza mtu kwenye gari. Lakini wale waliokimbia wako free sasa kufanya wanachotaka kufanya. Hapo ndipo vijana wetu askari wengi wanapokufa, wanapopoteza maisha na vitu vya namna hii. Nasema hivi sio kwa sababu napenda. Tulivamia kituo kwa kweli cha polisi pale Botswana ili kumwokoa mwenzetu mmoja. Alichukuliwa, kawekwa ndani, tulishindwa namna kuwapata. Kufika pale kaingizwa kituoni. Mimi naumwa, wala sikwenda kwenye operation hiyo. Lakini wale wenzetu ilibidi watafute, manake huyu alikuwa hajapelekwa gerezani bado. Wenzetu ikabidi wenzangu wale ikabidi watafute msaada kwa wengine, kwa baadhi ya majambazi waliokuwa mle. Japo kama nilivyozungumza mwanzo, idadi ya majambazi ni ndogo, sio kubwa sana kivile, lakini madhara yao ni makubwa. Uhalifu uliofanyika pale kituoni ni mbaya sana. Kweli walimtoa yule kwa sababu walitegea mida ambayo askari wengi wanakuwa hawapo kituoni, wengine wamekwenda kupatapata chakula. Lakini kilichofanyika pale, ilibidi mmoja wa askari wale tumweke awe in company na sisi. Kuna baadhi ya askari ambao sio waaminifu sana, na baadhi ya askari ambao sio waaminifu kiukweli. Anaweza akavaa nguo zake za trafiki akasimama barabarani akasimamisha gari ambayo sisi tunataka kuiteka, trafiki kabisa. Wale sio sisi tumejivika nguo za trafiki, hapana, trafiki kabisa. Lakini mzunguko unakuwa ni mrefu, mkuu wake wa kituo anakuwa anajua, na yeye mwenyewe askari anakuwa anajua. Kwa kitakachoibuka pale baada ya kazi, huyu trafiki anapata chake na mkuu wake wa kituo anapata chake. Sasa pale wenzangu walikula njama na askari kama wawili, akiwamo huyo anayeshika ufunguo wa mahabusu wanamowekwa wahalifu. Purukushani ilikuwa mbaya sana, ulikuwa ni moto. Mimi sikuwamo, lakini wenzangu walikiwasha cha hatari. Kiukweli matukio ni mengi ambayo nimeyafanya mimi binafsi nikishirikiana na wenzangu enzi zile. Lakini kabla sijasonga mbele, hebu kwanza tu niseme jambo moja. Ujambazi umegawanyika katika maeneo matatu hasa makubwa yanayofahamika. Kuna majambazi wa fani ya kuua, kuna majambazi wa fani ya mauaji. Mimi naitwa Mangwana. Labda kwa sababu zako binafsi hunipendi mimi, lakini huwezi kunikabili kunidhuru. Unamtafuta jambazi mwenye fani hiyo, unamkeshi pesa, mnakubaliana kama mnafanya biashara tu za kawaida. Bwana, shilingi milioni 1 niondolee Mangwana duniani. Milioni 1 hela gani hiyo bwana? Wewe tengeneza milioni 2 mimi nimmalize. Basi kwa milioni 1 200,000. Kama fanya biashara tu wengine wa kawaida. Mna bargain yani. Mnafikia mwafaka labda milioni 1 500,000. Unamkeshi shilingi milioni 1 kamili, alafu 500,000 baada ya shughuli. Advance, yes. Milioni 1 advance ya kumtia moyo. Atanitafuta kwa udi na uvumba, ndani ya siku 3 amemaliza shughuli. Nasikia mahala fulani bwana kuna msiba. Wale anakuja nyumbani kwako yani.
Hiyo fani mimi sikuwamo. Mimi niko katika fani, nilikuwa katika fani ya uporaji. Hiyo fani ya mauaji niliona haikunivutia sana. Kwanza lazima usubiri upate mteja wa kuja kukuletea fedha ili umuondoe mtu fulani.
Kwa inakufanya ukae nyumbani muda mrefu.
Unakaa nyumbani muda mrefu. Umesikia habari za mauaji katika mkoa wa Shinyanga uliongoza sana. Wakati fulani mkoa wa Shinyanga uliongoza, yaani mikoa ya Usukumani kule iliongoza sana katika masuala ya namna hiyo. Iliongoza sana mkoa wa Shinyanga, ambapo watu walikuwa na uawa kwa tuhuma za uchawi. Nakuta mtu tu amembanjua, wamemwangamiza kwa tuhuma hizo za masuala ya uchawi, masuala ya ushirikina namna hiyo. Wale ni watu, wale ni majambazi wale. Unabagei naye, unasema bwana, mimi mganga fulani kaniambia fulani ndo ananirogea wanangu, hebu chukua keshi. Kwa mnasikia tu kwamba mtu fulani kavamiwa nyumbani kwake kauawa. Majambazi wanapokuja kwako, wale wafanya mauaji, hachukui chochote, anakuondoa wewe kama wewe.
Anafanya kazi ambalo
Yes, anakuja usiku, labda pengine mnakula wewe na familia yako usiku wa saa 3 hivi, anagonga hodi, anagonga mlango yeye, lakini sauti itakayosema hodi ni ya kike. Kaja na mtoto wa kike fulani pale. Sasa mara nyingi sauti za watoto wa kike hazitiliwi mashaka. Unatoka kwenda kufungua mlango, yaani yeyote atakayefungua mlango sio lazima wewe baba mwenye mji, unaweza ukatuma hata mtoto, hebu fungua mlango ule. Mlango ukifunguliwa, binti yule aliyepiga hodi anapotea mzima mzima, jamaa anaingia ndani, anaonekana macho tu, bunduki na kulenga wewe. Lakini uzuri wao jamaa wale huwa wanatoa nafasi za kutoa sala za mwisho.
huwa wanakupa nafasi,
Yes, wanakupa nafasi hiyo, toa sala za mwisho. Sasa maskini watu wengi wao hawaitumii nafasi hiyo, hawaitumii. Badala yake wanamaliza muda wakijitetea kutokuwao. Usiniue ndugu yangu, mbona usiniue? Nimekwambia toa sala za mwisho. Chukua basi angalau ile na hela. Mama, hebu kamletee hela. Nimekwambia toa sala za mwisho. Ndugu yangu usiniue ndugu, hebu niachie, lakini unataka nini? Anamiminiwa risasi 8 kifuani. Jamaa anaondoka taratibu. Hawachukui chochote wale watu. Hiyo ni fani majambazi kwenye fani ya mauaji.
anafanya mission yake inavyomtuma
Yes, exactly. Kuna watu wengi ambao wameuawa katika jinsi hiyo, watu kama Peter Tosh, Bob Marley, kuna huyu Mwafrika, nani huyu Mwafrika Kusini, Lucky Dube. Unaona? Watu maarufu maarufu hawa mashuhuri. Hata tuna mtangazaji mmoja hapa nchini aliyekuwa mtangazaji wa TBC, lakini sitaji jina lake, alikufa namna hiyo wakati ule kitu RTD, kwa mtangazaji mmoja mahiri sana katika michezo ya katika vipindi vya michezo. Yuko mtangazaji yule, hata nikimtaja hakuna baya, kwa sababu ndo hivyo watu wa dunia walifanya vile. Anaitwa Abdullah Omar Masud. Mimi binafsi nilikuwa shabiki wake, nilikuwa mdogo sana zile, lakini bado nilikuwa shabiki wake sana. Akisimama nyuma ya microphone kwenye media utafurahi mwenyewe jinsi anavyotangaza michezo na mambo kama hayo.
miaka ya nyuma
Yes, katika vifo vya namna hiyo, watu wamepitiwa na vifo vya namna hiyo. Anakuja mtu nyumbani kwako, ndio maana watu wengi wanaogopa kuwafungulia watu usiku milango. Basi hiyo ni fani ya mauaji. Wale watu wanakuwa wamelipwa pesa, analipwa pesa kwa ajili ya kukuua wewe. Kalipwa na mtu fulani ambaye mmekorofishana, labda mmedhulumiana mashamba kule, naambia bwana, mimi naomba uniondolee fulani. Basi anachukua pesa, anafuata yule fulani, atamtafuta kwa udi na uvumba mpaka anammaliza, aidha kwa kumpiga kitu kichwani, risasi au namna yoyote ile. Lakini kuna fani ya majambazi tunawaita terrorists. Tunaweza kutumia neno gani kwa Kiswahili? Terrorist,
terrorist kama
magaidi. Nadhani watu kama kina Osama bin Laden, wale wanao watekaji nyara wale wanao lakini ni stage ya juu sana hiyo. Tanzania hatujaifikia hiyo. Wale wa terrorist ni magaidi, si magaidi, kitu kama hicho.
Kama kina Osama bin Laden, masuala mambo yaliyokuwa anayafanya, watu wa namna hiyo, yani kama watu ambao wanaweza kapindua nchi, watu wanaoteka serikali, watu kama hao.
Magaidi.
Yes. Yani wanaweza kuingia ndani ya ndege wakaiteka ndege nzima nzima. Wanataka kitu fulani kutoka kwa nchi inayomiliki wale watu waliokuwa ndani ya ndege, kwamba kama mtutumii hicho kiasi cha fedha, watu wenu huko tunawamaliza.
Yaani ni wale majangili ama magaidi ambao wanasuka mpango ule wa long term plan.
Yeah.
Kama wanaanza na uchunguzi fulani alafu baadaye mission inakwenda.
Yes, lakini wanafanya mambo makubwa, yani ya kuilazimisha serikali ifanye mambo fulani kwa ajili yao, kitu kama hicho, ama kuilazimisha serikali iwafungulie watu fulani ambao wamefanya makosa wakawekwa gerezani. Sasa serikali, hao watu wanaweza wakamteka mmoja kati ya viongozi mashuhuri, wakamteka nyara, really, hatumwachii mpaka mwafungulie fulani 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 na fulani, mwatoe gerezani. Sasa kuna kundi la majambazi namna, lakini hao hatunao sana Tanzania, hao ni international bandits. Lakini kuna kundi la waporaji ambalo ndo hasa nilikuwamo mimi. Hiyo ndo ilikuwa fani yangu mimi. Msikilizaji, amini mtazamaji unayenitazama, utakumbuka katika episode number 11 nilikuwa nazungumza habari za tukio la Mpanda ambako tuliingia ndani ya nyumba ya bwana mmoja. Huyu bwana alikuwa ni tajiri wa madini, arangua madini kwenda kuuza kwa wenyewe kule uko Dubai. Unaona bwana, tukamvamia mle ndani. Nimezungumza mengi katika episode iliyopita, sitaki kuyarudia, lakini ninachokikumbuka ni kwamba tulichuuzwa na mmoja kati ya majambazi wenzetu. Ndio maana jeshi linapokuwa vitani haliamini, yani mtu hamwamini mwenzie, kila mmoja anakuwa na mashaka na mwenzie. Hata wale wale makamanda wanasema jichunguzeni ninyi wenyewe, isije kuwa kuna watu wamejichanganya na sisi. Kijana tulimpa namba kuhudhuri, kaamini kufanya tukio hilo na sisi, ili baadaye apate fedha ya kula, katuchuuza. Wazima wazima tuliingia ndani ya 18 za polisi. Lakini kabla pale ilikuwa ni shughuli nzito mle ndani, walimotufuma wale askari. Shughuli ilikuwa ni kubwa kwelikweli mle ndani, ilikuwa ni vurugu mbaya usiku ule. Mwishoni mwa yote, kama nilivyosema, tulizidiwa nguvu, tukavikwa pingu, tukapelekwa Tanganyika jeki, wazima wazima tupwa ndani ya karandinga. Sijui jeshi la polisi la sasa hivi siasa nyingi labda linafanya kazi kwa weledi zaidi, lakini jeshi la polisi la wakati ule lilikuwa linatumia nguvu zaidi kuliko weledi labda. Sijui mimi, sijui bana. Sijui niseme walikuwa wakatili sana kuliko sasa. Bwana, yani unatupwa ndani kama mzigo, kama gogo hivi. Tukapelekwa moja kwa moja mpaka kituoni. Tumefika kituoni pale, tukalazwa pale. Mahakamani tukakosa mdhamini. Tulivyokosa mdhamini sasa kulikuwa hakuna jinsi. Tulivyokosa mdhamini ilikuwa hakuna namna nyingine. Ikabidi tutupwe mahabusu nani gerezani kusubiri kesi. Sio kama unanielewa ndugu yangu.
Ndio nakuelewa.
Tukasubiri kusubiri kesi, lakini pale kulikuwa na askari mmoja magereza mwenye cheo cha koplo. Huyu bwana alikuwa ni muha wa nyumbani kwetu. Unajua bwana, damu nzito rafiki yangu.
Damu nzito kuliko maji.
Akanitonya habari za manake kesi yangu alikuwa anaijua. Ni mtu wa nyumbani kwetu, lakini kwa umri alikuwa ananizidi kidogo.
Mlifahamiana hapo ama ilikuwa ni
Atulifahamiana gerezani pale. Maki mimi nimpelekwa kama mahabusu. Basi bwana akaniambia, dogo, kesi mbaya hii. Hii kesi ni mbaya sana.
kubwa?
Kanipa mchongo, kumbe nkule nje mvua ikinyesha udongo unaondoka, alafu msingi unabaki juu. Udongo unamong'onyolewa na maji, msingi unabaki juu. Sasa upande wa ndani kuna choo wanakitumia staff, na hata wanyapara mara moja wanakuwa wanatumia pale, lakini hao wengine wa kawaida wanatumia ndoo, madebe.
Alafu wao wenyewe wanapeana zamu kesho kwenda kumwaga. Hiyo hali nadhani sasa hivi imekomeshwa, nadhani Mheshimiwa Kikwete aliondoa hiyo hali. Sasa wanatumia hali ya kawaida katika habari ya kulinda afya. Lakini wakati ule ilikuwa ni madebe na ndoo. Ila kuna choo ambacho kilikuwa kinatumiwa na wale staff. Sasa usiku wa manane yule bwana akanipatia mchongo huo. Dogo nje udongo hakuna. Yani maji machafu ya vinyesi yametenganishwa na udongo, yametenganishwa na ukuta. Kanipa mchongo tu namna hiyo. Nikatoka nikaingia katika choo kile private. Yaani ni choo kimeambatana na ukuta. Nikavunja lile sinki la juu, lile beseni, amini pale ambapo mtu anachuchumaa. Nikavunja nikazama nayo. Kinyesi mpaka kifuani. Ndani ya shimo lile la taka la choo.
Umeingia ndani ya kinyesi.
Yes, exactly. Hakikuwa choo, nikikuwa ni choo cha kawaida tu cha kuchimba, hakikuwa hivi ambacho kinapeleka maji kwenye septic tank. Ilikuwa ni moja kwa moja.
Okay.
Kinyesi mpaka usawa wa kifua. Kinaunguza kama maji ya ugali.
Moto mbaya.
Sasa harakati mimi ninachotakiwa nifanye nitengeneze dirisha hapa, tundu la kutokea nje. Humo ndani ni giza. Nikatumia vipande nilivyoshuka navyo pale ndani kujaribu kuchoronga au kupiga au kutoboa. Kwa bahati yangu nzuri au mbaya, nasema mbaya, bora hata labda ningesalia kule, pengine nisingeleta madhara zaidi baada ya siku hiyo. Nikapiga kutengeneza dirisha la kutokea nje. Sasa jiwe lile nalo sijui lilikuwa limeoza maskini, sijui. Jiwe likakubali, likabomoka kwa nje. Mimi pamoja na vinyesi na maji machafu tukaporomoka wote nje, kwa sababu nje hakuna udongo ujue. Hivyo ndivyo nilivyoondoka. Nasema hivyo ndivyo nilivyoondoka gerezani.
Ilikuwa kama ni pamepasuka sasa, vyote vimemwagika.
Yes, ilikuwa ni kama vile maji yamehifadhiwa ndani ya pipa.
Okay.
Sasa pipa likitoboka pembeni, maji yanamwagika.
Na huko ulipomwagikia na hivyo vinyesi palikuwa ni nje sasa.
Ilikuwa ni nje. Mimi nilitoroka gereza kwa namna hiyo. Baadaye wale wenzangu nao vile vile walitoroka kwa namna zingine ambazo haijuzu kuzizungumza. Ndio tukaondoka moja kwa moja kwa njia za panya, njia za ajabu ajabu, kutoka Mpanda kuja mpaka Kaliua. Lakini njiani kuna wakati tulikuwa tulitumia usafiri wa treni humo katikati, ila tukwenda kwa treni moja kwa moja mpaka Kaliua.
Najaribu kuimagine ulipo umetoka hapo kwenye hicho kinyesi, ulikuwa katika hali gani mpaka kuingia mitaani?
Yeah. Sasa mimi nashindwa kuieleza hali nilikuwa nayo. Kazi ni kwako mwenyewe kufikiria ndani ya ubongo kwamba nilikuwa na hali gani. Hiyo hiyo hali unayoifikiria ndio nilikuwa nayo. Kinyesi kimenitapakaa mwili mzima, ni giza. Nakimbia Mpanda ilikuwa haijawa mji sana kama ilivyo hivi leo. Nakimbia njia za uchochoroni, maji napata wapi? Kwanza mimi mgeni, hata sijui mito iko wapi ama kisima kiko wapi. Ni mpaka niporipoti RV namkuta yule mwenzetu uko pale na Bob Niga wako pale. Wenzetu tukawapokea tukaungana nao katika namna ambayo sitaki kuizungumza. Nipo tu pale mavazi pale na kuvaa mavazi mengine, kutafuta maji yako wapi, kujimwagia maji na kadhalika namna hiyo. Lakini sikumbuki kama nilikutana na watu wangapi njiani. Yeyote ambaye ningekutana naye angenihesabu either ni mchawi, kichaa au sijui sikuwa na hali nzuri kiukweli. Wewe mwenyewe unaweza kutengeneza taswira kwamba nilikuwa namna gani. Ndio tukaondoka mpaka tukaja namna hiyo mpaka Kaliua. Kaliua tukafanya uhalifu fulani ambao sio wa tija sana. Tukaunganisha mpaka Tabora. Tabora tukaangalia angalia nini kitu gani tufanye, tukaja mpaka Shinyanga. Lakini kabla sijazungumza kwamba ni namna gani sasa hatimaye Bwana alinitoa huko, kuna baadhi ya matukio ambayo binafsi ninakumbuka mpaka leo. Bwana, unaweza kuniona namna hii, usinichukulie kirahisi sana. Ninarudia tena kama nilivyosema awali, Bwana Yesu akiokoa anabadilisha.
Ukiona mtu anadai ameokoka lakini hajabadilika tabia, huyo kajiunga na waliookoka, lakini mwenyewe binafsi hajaokoka. Kwa sababu kujiunga na waliookoka hakuna kiingilio. Mtu yote anaweza akajiunga nao tu. Tupo. Kwa mtu yote anaweza akaja akasema mimi nataka kuwa mmoja wenu, tunamkaribisha. Nilikuwa Mwanza siku moja, ninafanya maonyesho. Mwanza nimefanya ukatili sana, uhuni sana. Lakini siku hiyo katika tukio hili halihusiki na ujambazi, ila linahusika na masuala ya michezo. Kama nilivyosema awali na nimekuwa nikirudia mara kwa mara kwamba mimi nilikuwa mwana michezo. Michezo ilikuwa ni kama framework ya maisha yangu, lakini kama kivuli chini kwa chini kwa mhalifu wa namna hiyo. Yaani kuwa na system, mchana watu wanafurahi, usiku wanalia. Siku hiyo niko Mwanza mjini, nimevamia jiji la Mwanza pale. Sasa nataka kufanya michezo katika ukumbi mmoja. Nilikuwa nimemaliza kufanya maonyesho uwanja wa CCM Kirumba, lakini bado nataka kufanya maonyesho mengine madogo madogo ya pembeni. Nikaenda uwanjani pale, ofisi ya meneja wa uwanja. Walikuwa na kipaza sauti fulani, kipaza sauti kama hivi vipaza sauti wanavyotumia machinga kwenye mitumba ile.
Vile vinavyokuwa vina
Vile unasikia vinasema wale wanaosumbuliwa na mende, panya, kutu, ndorobo hapa. Sasa vile vile nilikuwa, huyu bwana alikuwa nacho, lakini ni mali ya uwanja. Nikamwambia bwana niazime, nina show mahala fulani lakini sina kipaza sauti. Sasa kwa jinsi tulikuwa tumeiva, tumepatana, akaniazima kile kipaza sauti. Nikaenda kukitumia. Alafu hakuandika popote. Akapata safari ya ghafla. Sasa mlinzi wa zamu aliyeingia pale lazima aangalie vitu vyote vilivyoko pale. Hana maelezo yote. Meneja tu aliaga kwamba anatoka, anasafiri kidogo, amepata dharura. Sasa huyo mlinzi akaona spika hakuna, ila akatonywa na watu kwamba spika anayo yule aliyofanya maonyesho hapa, Pawa Mangwana, tumemwona kabisa anayo. Sasa yule akachukulia kwamba kama ningechukua official kungekuwa na maandishi, kwa sababu hakuna maandishi, bila shaka naiba hiyo spika. Na wale walikuwa wanajua mimi sikai Mwanza kwa sababu sikuwa na kituo. Huyu akaenda polisi kuripoti. Polisi wakatuma mgambo. Sasa kwa sababu nilikuwa sina nia ya kuiba hicho kipaza sauti, kwa sikuwa nimejificha. Baadhi ya watu walikuwa wanajua mahala nilipo. Kuna gesti moja iko barabara ya Makongoro, sihitaji jina. Humo ndimo nilimokuwa nimetulia mimi na bebi wangu. Unajua tena enzi hizo wokovu bado na hivi. Nilikuwa na mwanadada mmoja hivi, nilikuwa naye pale, lakini tulikuwa tunajaribu kumpa training ili kwamba aweze kutusaidia katika masuala ya kuwateka nyara matajiri wale wanaopenda wasichana. Ndio nilikuwa katika habari hiyo namna ile, nilikuwa bado namuivisha, maana alikuwa ana sura ya mvuto sana yule binti. Hata bila makeup utavutika tu. Yaani nguo yoyote anayoivaa inamkubali.
yuko vizuri
Ameenea
kila idara.
kila idara.
Na plani ya kwanza ilikuwa ni kwanza kumweka karibu na wewe ili umpe mafunzo.
Exactly. Kama ulikuwa hapo, huwezi kumwelimisha mtu akakuelewa kama uko mbali naye,
Okay. Kwa alianza kuwa bibi wako kwanza kabla hajaenda kwa
kabla hajaingia katika huo mfumo, kabla hatujamuingiza katika system.
Ilikuwa inatumika akili nyingi sana kufanya kutengeneza matukio.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naye pale guest kidogo, tunapumzika. Wakati huo Sambalita, Liston Sambalita, Macmillan Zuma na Black September walikuwa na suka plani mahala fulani. Eneo ni matukio baadaye. Sasa katika tukio hilo mgambo wakaja pale, walikuwa wawili. Wao hawakunijua mimi kwamba niko vipi, wao walijua ni mwanamichezo tu basi.
Wakaja pale, lakini hawakuja kistaarabu. Kiukweli hawakuja kistaarabu. Nadhani ndivyo walivyokuwa wanawafanyia wengine. Sisi ni askari, tumetoka kituo cha kati. Simama tuende kituoni. Kwanza walimuuliza mhudumu, mhudumu akaniuliza mimi, e bwana, kuna jamaa wamekuja hapa, wamekuja kutoka kituoni, kuna askari wako hapa wanakuhitaji, njoo. Nikamwambia waambie waje. Yaani nilikuwa najiamini sana. Wakaja bana, hasa wakuja kistaarabu. Mara nishika mkono nivuta huko chini ya ulinzi. Chukua kabisa, beba na hiyo speaker ulioiba.
Mbele ya bebi wako.
Bwana, hakuna kitu kinaudhi unafanywa mambo kama hayo mbele ya bebi wako. Tumetoka nao nje. Maana kana humu ndani kuna vitu vya watu. Nikajifanya kama nawatii. Nikawauliza, hivi ninyi mnanijua? Unatuuliza kama nani? Hatuna haja ya kukujua. Unakwenda uendi? Nikamwambia sasa hivi, nendeni mkawaambia hao waliowatuma kwamba mimi siji, waje wao waliowatumeni ninyi. Nikamwambia binti, turudi zetu ndani. Maana yule mtoto wa kike naye alikuwa ameingiwa na panic fulani. Nikamwambia turudi zetu ndani. Wakamaka sasa hapa, akapanda jazba. Mmoja akajaribu kunipiga ngwala, lakini sasa mimi mzito, mguu wake ukadunda. Nikageuka nikasema, aha, kumbe hiyo mbona ndogo sana. Nilimvuta, nilimshika ukosi wa shati. Unajua unapofanya vitu vya ile hasira ikivuka mpaka inakuwa ghadhabu. Nilipandwa ghadhabu ya ghafla. Nilimshika ukosi wa shati nikamvuta, nikampiga kiwiko, nikamtikisa tikisa tikisa, nikaachia. Huyu jamaa akanibomonda kirungu. Alikuwa na kirungu huyu mwenzie. Huyu niliyemshika hakuwa na silaha yoyote, lakini huyu mwenzake alikuwa na kirungu. Kanibomonda cha kisogoni. Sielewi, nadhani alama itakuwa bado ipo, sijui, labda pengine imefutika.